Mshindi wa kwanza kwa leo aliyepata alama 96.7 ni kijana Jalal Hamdi Said kutoka Yemen. Jalal Hamdi Said kutoka Yemen amepata alama 96.7. Shukran.
وفي الختام الكل فائز مع القرآن.
Kushikamana na Qur'an kumehimizwa na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, wenye kushikamana na Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ni vyema sote tuhimizane na kuwahimiza vijana wetu kuzidi kushikamana na Qur'ani kwa kuisoma, kuihifadhi na kuyafuata maamrisho na makatazo yake, kwani kitabu hiki ndio mwongozo.
Miaka 23 tu ya Mtume ya kuisoma Qur'ani aliweza kubadili mazingira yote yale. Watu wakawa wastaarabu, watu wakawa na mwelekeo uliokuwa uko mzuri, na neema ile haikuwa kwa ajili ya Waislamu tu, bali neema iliendelea ulimwengu mzima, kwa sababu Uislamu ulipeleka amani katika kila kona na elimu katika kila eneo. Ninachotaka kusema ni nini, ndugu zangu? Ninachotaka kusema, hii Qur'ani tunayoipigia makelele ni kitu cha kukiunga mkono, na hiki ndicho kitakachotunusuru sisi kwa majanga tuliyokuwa nayo. Tuwatengenezee watoto kinga, kinga tuzitie ndani ya nafsi zao.
Tukatae ukweli wa kukataa, na miongoni mwa njia ya kukataa ni kujitahidi kujitegemea. Ikiwa kulima tulime, ikiwa kufanya kazi tufanye kazi, ikiwa kusoma tusome, ili tusiwe wahitaji wa kila kitu. Kupitia uhitaji huo watatuambia kwa ili nikusaidieni hivi, fanyeni hivi, ili msaidiwe hivi, fanyeni hivi. Basi itakuwa hata wazee wanataka msaada fulani, basi nao watatakiwa wafanye hivyo. Sasa huko nako hawaaminiki. Kusema kweli, haya ndiyo aliyoniagizia Mheshimiwa Mufti niyazungumze hapa kwa sababu ndio jambo lilokuwepo uwanjani. Qur'ani ipo toka zamani, maadili mema alhamdulillah, wazee wetu wametuadilisha, japokuwa hivi sasa hivi baadhi ya wazazi hawana maadili, lakini insha Allah tutawapunguza hao baadhi ya wazazi ili wazidi wazazi wenye maadili.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ndio mara yangu ya kwanza kushiriki mashindano ya kimataifa kama haya, na nafasi niliyopata sio mbaya sana, ila inamaanisha niongeze juhudi katika ninachokifanya ili niweze kupata nafasi za juu zaidi.